Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wana Simba. Simba. Waandishi wa habari wote hamna mwana Simba?
Nguvu moja.
Simba.
Nguvu moja.
Okay, awali ya yote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana tena leo kwa mara nyingine kuzungumzia mambo kadha wa kadha yanayohusiana na hasa klabu yetu na timu yetu ya Simba Sports Club. Kama ambavyo mnajua, mimi mara nyingi sana nimekuwa nikizungumza na nyinyi, nikikaa na nyinyi, kupiga story na nyinyi kwa maslahi mapana ya mustakabali mzima wa timu ya Simba na klabu yetu kwa ujumla. Leo nimeomba kuzungumza na nyinyi na nafikiri pia mtakuwa mnajiuliza leo niko peke yangu. Mmezoea mara zote nikikaa na nyinyi na timu pembeni na company na nini, lakini leo ni jeshi la mtu mmoja. Kwa sababu tu nilitaka tupeane ufafanuzi wa mambo machache ambayo yanaendelea ndani ya klabu yetu, na hasa hivi siku mbili tatu hizi zimekuwa na mjadala mingi sana kuhusiana na issue ya transformation, issue ya usajili wa wanachama wapya, lakini pia na kauli ya Mheshimiwa Waziri, mimi namuita PCM, Paul Christian Makonda, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo. Kwa kuanza kabisa, mimi ningependa kumpongeza yeye kwa kile ambacho amekifanya na kwa kauli ambayo ameitoa juzi. Nafikiri huko mbele nitaielezea zaidi. Lakini nianze nyuma kidogo kwenye swala zima la usajili wa wanachama ambalo haswa ndio lililoinua mjadala mkubwa sana ndani ya siku mbili tatu hizi, kwa sababu baada ya uongozi wa Simba Sports Club na bodi ya wakurugenzi kutangaza usajili mpya wa wanachama, kitu ambacho tumekuwa tukikipigia kelele wana Simba wengi nikiwemo mimi, mwekezaji Mohamed Dewji pia alitoka kwenye ile press akakomenti pale akasema transformation imefikia wapi, kitu ambacho kilileta maswali mengi sana kwenu nyinyi wachambuzi. Kila mtu alichambua na waandishi wa habari, kila mtu alichambua kwa kadri ambavyo yeye anaona. Leo nimewiwa sana baada ya kufanya research ya muda mrefu sana, nikaona kuna umuhimu mzuri wa mimi kuzungumza na nyinyi hasa, lakini pia kuzungumza na wanasimba wenzangu. Tujaribu kuweka sawa na kuclarify masuala machache ambayo yanahusiana na sisi, hasa kwenye swala la usajili wa wanachama na swala zima la transformation. Lazima tulikuwa tunajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini transformation imesimama kwa muda, I mean, transformation imechukua muda mrefu kukamilika, lakini pia kwa nini zoezi la usajili wa wanachama limesimamishwa kwa muda mrefu. Mimi nikiwa mmojawapo ambaye nilikuwa nikipiga kelele sana kuomba usajili wa wanachama, lakini kama mlivyoona pia kuna wanasimba wenzetu ambao walitoka hapo katikati. Nafikiri press iliyopita tuliongelea hilo, wakazungumzia swala zima la kusimamishwa usajili wa wanachama. Wakasema wao wamegundua ama wameambiwa kwamba mwekezaji, yani Mohamed Dewji, alikuwa hataki wanachama wapya. Binafsi ilinifanya nihisi huenda ile ndio ilikuwa sababu iliyomfanya yeye ahoji moja kwa moja hadharani kwamba transformation imefikia wapi. Lakini baada ya yale yote mimi niliamua kujikita kuanza kufanya research, hasa kujua kwa nini klabu yetu ilikuwa haitujibu, lakini kwa nini hayo matukio yametokea, kwa nini usajili umefungwa, kwa nini transformation haikamiliki, na kwa nini tunahitaji transformation. Kwa hiyo nianze kwanza kwa kuchambua kidogo kwa nini Simba ilisimamisha usajili wa wanachama kwa muda mrefu na kwa nini Mohamed Dewji, shabiki kindakindaki na mwanachama wa Simba ambaye pia kwa namna moja au nyingine ni mwekezaji wa Simba Sports Club, alitoka hadharani akahoji na kuuliza swali lile kwamba transformation imefikia wapi. Kwangu mimi naamini aliuliza vile kwa sababu huko nyuma kulikuwa na makubaliano. Yaani kusimamishwa kwa mchakato wa kusajili wanachama wapya ilikuwa ni makubaliano baina ya uongozi wa klabu ya Simba na uwekezaji. Haikuwa kusimamisha tu kusikokuwa na sababu. Kitu ambacho kimezua maswali mengi kwa wanasimba ni kwa nini viongozi wa Simba Sports Club walikuwa wanashindwa kutoka hadharani kutujibu na kutuambia kwa nini mchakato umesimamishwa, kwa sababu yalikuwa ni mambo yenye faida yaliyopelekea kusimama hivyo. Hasa tukianza na kwa nini Simba ilisimamisha usajili wa wanachama kwa muda mrefu. Kwanza, kutokana na mchakato mkubwa wa marekebisho ya utawala na muundo wa wanachama wa klabu na mfumo wa uongozi kabla ya kuendelea na usajili mpya. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza, lakini sababu nyingine ilikuwa ni marekebisho ya katiba na utawala. Klabu ilikuwa inafanya mageuzi ya kina ya utawala na jinsi wanachama wanavyohusishwa kisheria na kiutendaji. Lakini pia ilikuwa kuna sababu ya kuboresha mfumo wa wanachama. Lengo la kubadilisha mfumo ni kufanya uwanachama kuwa na maana ya kisheria zaidi, kuimarisha uwazi, kuwekeza mfumo wa kisasa wa kadi na faida zaidi kwa wanachama. Klabu ilitaka kuhakikisha wanachama wanafaidika vizuri na mfumo mpya kabla ya usajili wa wanachama wapya. Ili kwa maana ya kwamba hata hao wanachama wapya watakapokuja kusajiliwa nao wanaingia wakiwa wanajua kwamba tukiwa wanachama wa Simba Sports Club faida zake ni nini. Hiyo ingeweza kupelekea watu wengi sana kutaka kuwa wanachama wa Simba. Kwa hiyo ingewavutia watu wengi sana kuchukua wanachama badala ya kuwa mashabiki tu ambao hawana faida nje. Kifupi ni kwamba zoezi la usajili lilisimama kwa ajili ya kuleta utaratibu bora na kuendana na marekebisho ya ndani ya klabu na sio tu kufungwa bila sababu au kama tulivyoaminishwa kuwa mwekezaji, yaani Mohamed, hataki wanachama wapya. Hii ilikuwa ni upotoshaji wa hali ya juu na binafsi sijui kwa nini viongozi walikuwa wakishindwa kujibia hili kila mara wanachama na mashabiki tulipohoji kwa nini hakuna usajili mpya wa wanachama, ili hali kilichokuwa kinafanyika sorry, ni kitu ambacho kilikuwa na faida kubwa sana kwa wanachama. Kwa hiyo kwa imani yangu mimi viongozi walikuwa na uwezo wa kutoka kifua mbele na kuzungumza bila kuwa na hofu yoyote kwamba tumesimamisha kwa sababu 1, 2, 3 ni kwa faida yenu nyinyi wanachama ambao mnapiga kelele na kuhoji hilo. Lakini badala yake walikaa kimya, badala yake viliungwa vigenge vidogo vidogo huko pembeni vya kuonyesha kwamba mwekezaji alikuwa hataki wanachama wapya, kitu ambacho hicho walikubaliana nacho wao huko mwanzo. Na hili, ndugu waandishi wa habari, makubaliano haya yaliyopelekea kufunga usajili wa wanachama ndio yaliyopelekea Mohamed Dewji. Mimi nimtambue hapa, nimtoe kwanza kwenye uwekezaji kwa sababu naamini kwa nafasi yake kama shabiki, mwanachama, ana haki ya kuuliza swali lile wakati wote na mahali popote. Kama lile swali angeliuliza kama mwekezaji, maanake angeulizia huko kwenye vikao kama ambavyo wengi wenu mmekuwa mkijadili. Lakini mimi niamini kwamba pale aliuliza kama mwanachama na shabiki wa Simba Sports Club kama ambavyo sisi tumekuwa tukihoji. Na ameuliza vile kwa sababu haya niliyowaeleza hapa ndizo zilikuwa sababu za msingi za kuzuia usajili wa wanachama wapya. Kwa hiyo akauliza, haya tuliyokubaliana yamekamilika? Haya tuliyokubaliana yamefikia wapi? Mpaka leo tunaamua kutangaza zoezi la kuingiza wanachama wapya. Je, haya ambayo tulikubaliana mwanzoni yamekamilika? Kwa hiyo ule ndio ulikuwa msingi mzima wa swali lile ambalo aliliuliza. Kwa uelewa wangu mimi, simzungumzii yeye ama mtu mwingine. Natoa clarification yangu mimi kama mwana Simba na kama mtu ambaye napenda kufuatilia sana habari za Simba Sports Club. Kwa kwenye upande wa wanachama, hayo ndio mambo ambayo yalipelekea usajili kusimama kwa muda mrefu. Nikiri kwamba mimi nilikuwa mmoja kati ya watu waliopiga kelele sana swala la usajili wa wanachama. Sijalikasirikia lilivyotokea, ni moja ya vitu ambavyo nimefurahia sana kwa sababu nilikuwa nakipigia kelele. Hofu yangu ni kwa nini viongozi walikuwa wanashindwa kujibia swali hili wakati wote, badala yake walikuwa wakikaa kimya na kutengeneza makundi madogo madogo, huyu akisema hivi, huyu akisema vile, lakini kubwa likionekana kwamba mwekezaji alikuwa hataki ongezeko la wanachama wapya. Lakini niwaambie waandishi wa habari na wachambuzi ambao mnachambua kwa namna ambazo mnajua nyinyi, uhalisia wa kusimamishwa usajili wa wanachama ulikuwa ni huo.
Sasa sisi wote tujiulize, je, haya ambayo walikubaliana yalishakamilika ama bado? Hilo nafikiri watakuwa na majibu wao kwamba wamefikia wapi na tunaelekea wapi. Niende upande wa pili kwenye swala zima ambalo limekuwa tata la transformation. Nikiri kwamba wanasimba wengi sana tuko busy tu kuzungumzia transformation, transformation, mchakato wa mabadiliko, lakini ukituuliza maana halisi na lengo halisi la transformation ni nini, hatujui. Kwa na mimi nimechukua muda wa kujifunza, kusoma, kudig na kutaka kupata maana halisi ni nini, ambayo leo nimeamua kushare na wanasimba wenzangu, lakini pia kuwaonyesha ndugu zangu wanasimba umuhimu wa hiyo transformation na kwamba tuwekee mgongo haya mambo mengine yote ambayo huko yanazungumzwa. Ukweli ni kwamba sisi kama wanasimba tunaihitaji sana hii transformation na ina maana kubwa sana kwetu. Kwanza nianze kwa ku-explain kidogo transformation ni nini. Yaani tujiulize, je, ni nini hasa maana ya mchakato huu wa mabadiliko ndani ya klabu ya Simba Sports Club? Mchakato wa mabadiliko unamaanisha mabadiliko ya kimfumo, wa kimuundo, ili kubadilisha klabu kutoka mfumo wa zamani wa uendeshaji na kwenda mfumo wa kisasa wa kibiashara na wenye uwazi zaidi. Kwa lugha rahisi, transformation si kubadilisha tu wachezaji, bali ni kubadilisha namna klabu inavyoendeshwa, inavyomilikiwa na inavyopata mapato yake. Ndugu waandishi wa habari, hapa ndio tatizo hasa ambapo lipo na ndio sababu hasa kwa nini transformation imechukua almost 8 years now. Kwa sababu hii transformation inaenda kuzungumzia muundo mpya wa kimfumo, kwa maana ya kuendesha kisasa, kibiashara na wenye uwazi zaidi. Lakini sio kwa maana ya kubadilisha tu wachezaji, bali ni kubadilisha namna klabu inavyoendeshwa, inavyomilikiwa na mapato yake namna ambavyo yatakuwa yakidhibitiwa. Kwa hiyo tukubaliane kabisa kwamba kwa hali kama hii, kama wewe una kaportion kako ambako unakapata ndani ya Simba, there is no way utakubaliana na huu mchakato. Is obviously huu mchakato utauchelewesha ili wewe mambo yako yaende. Nini hasa malengo ya transformation? Nini hasa malengo ya hii transformation? Mimi nimeainisha sababu zangu kama 13 hivi. Ziko nyingi nyingi, lakini ziko kama 13 ambazo mimi nimeziorodhesha, naomba niwaambie. Moja ni kuboresha utawala, maana ya governance, kuweka mfumo wa wazi wa uwajibikaji, kutenganisha majukumu ya bodi ya wanachama na mwekezaji au wawekezaji, kuimarisha mfumo wa umiliki, kubadilika kutoka mfumo wa wanachama pekee kwenda mfumo unaoruhusu uwekezaji wa hisa, kuvutia wawekezaji zaidi ili kuongeza thamani zaidi ya klabu, kukuza mapato ya klabu, kuimarisha biashara ikiwemo sponsorship na media rights. Yaani hata haki zenu nyinyi, huu mfumo ukikamilika zitakuwa ziko wazi na zinajulikana. Wewe kama mwandishi wa habari utakapofanya kazi na Simba Sports Club, what's your right, zitakuwa ziko wazi. Hiki pia ni kitu ambacho watu wengi sidhani kama wangependa, kwa sababu tayari watu wana watu wao. Anajua kwamba ili mimi, unajua hata chombo cha Simba saizi kinajua labda ni mhoji nani, nani ahojiwe na Simba, nani asihojiwe na Simba. Nyinyi wenyewe pia kupata fursa ya kwenda kufanya interviews kwenye Simba, nafikiri some of them mnakuwa isolated wakati mwingine kutokupata habari za Simba Sports Club, lakini mara baada ya mchakato huu maana yake hata media rights zitakuwa ziko wazi. Lakini kuifanya Simba iwe taasisi ya kibiashara yenye faida endelevu, lakini kuongeza ushindani kimataifa, kujenga timu imara yenye uwezo wa kushinda CAF, kuwekeza kwenye miundombinu kama academy, mazoezi kwa maana ya gyms na viwanja, kuboresha uwanachama. Hii ni kuweka mfumo mpya wa wanachama wenye faida halisi na usimamizi bora na kuhakikisha wanachama wanakuwa na sauti ndani ya mfumo mpya. Yo, hapa ndo tatizo ambapo lipo. Kwa kifupi ni kwamba Transformation ni mpango wa kuifanya Simba iwe klabu ya kisasa yenye misingi imara ya kifedha na utawala, na sio timu ya mpira tu au kijiwe cha wapiga dili, bali kuwa taasisi kubwa ya michezo yenye kuheshimika ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ndugu wanasimba wenzangu na waandishi wa habari, kwa ujasiri kabisa naomba nitawapa mifano michache sana ya klabu kubwa ambazo zimeshafanya transformation na zikafanikiwa. Lakini kwa sababu hizi chache za malengo ya transformation, is obviously nyinyi mnaweza kuwa mashahidi kwa nini huu mchakato umechukua miaka 8 sasa. Kwa sababu kama huu mchakato ungekamilika kwa wakati, this means dili za watu, chakula cha watu, mapato ya watu, self interest za watu zingekuwa ziko closed kwa sababu ya mchakato huu. Na ndio sababu tumekuwa tukisikia kelele nyingi, tukiambiwa Mohamed hataki hiki, Mohamed anachelewesha, Mohamed anafanya hiki, but the truth is watu walikuwa wanakimbia uhalisia na mabadiliko makubwa ambayo yalikuwa yanaenda kutokea ndani ya klabu hii. Wanasimba wenzangu wengi sana hawajui faida ya hii kitu na hawakuwa wakijua kwa nini transformation. Ndio sababu it was very easy for them to be feeded, kupewa 10,000, 5,000, 20,000 na kutoka nje ya reli. Kutoka nje ya reli kwa maana halisi ya kukubaliana na huu mchakato. Naamini baada ya press hii ya leo na mazungumzo haya na clarification hii, wanasimba wengi wataelewa umuhimu na maana halisi ya hii transformation na kwa nini tuiunge mkono. Hizo ndizo faida, kwa nini transformation na faida zake ni nini. Lakini naomba niwape mifano midogo mitano tu, iko mingi lakini nitawapa mitano tu ya klabu kubwa ambazo zimefanya transformation na zikafanikiwa na wote mnazijua. Namba 1 ni Manchester City, wote mnajua. Transformation ya Manchester City ilifanywa na Abu Dhabi United Group mwaka 2008. Kwa lugha nyingine wao wanasema iliuzwa kwa Abu Dhabi United Group mwaka 2008. Uwekezaji mkubwa ulifanywa kwa wachezaji na miundombinu, na matokeo yake walikuwa mabingwa mara nyingi wa EPL na washindi wa UEFA Champions League 2023. Na kutoka kuwa timu ya kawaida kabisa hadi kuwa nguvu ya bara la Ulaya. Nyinyi ni waandishi wa habari, ni wachambuzi, ni wapenda soka na naamini ninachokizungumza mnakifuatilia na mnajua. If I'm wrong, mimi nawaruhusu kunicorrect na kusema madam hapo uko wrong. Klabu ya pili ni Chelsea. Transformation ya Chelsea ilifanywa na Roman Abramovich mwaka 2003. Na uwekezaji mkubwa ulifanywa kwenye kikosi na benchi la ufundi. Na matokeo yake ilikuwa ni Chelsea kuwa mabingwa wa EPL na UEFA Champions League kwa mwaka 2012 na 2021. Chelsea kutoka kuwa timu ya wastani kabisa hadi kuwa klabu ya daraja la juu kabisa Ulaya. Hizi ni faida za transformation ambazo zimefanywa na klabu kubwa kabisa. Lakini klabu ya tatu ni Paris Saint-Germain, nyinyi mnaita PSG. Hii transformation yake ilifanywa na Qatar Sports Investment mwaka 2011. Lengo ilikuwa kuifanya iwe brand ya kimataifa. Na matokeo yake walikuwa mabingwa mara nyingi na kuingia fainali ya UEFA Champions League 2020. Ilipanda kutoka kuwa timu ya kawaida kabisa mpaka kuwa klabu tajiri duniani. Na ya nne ni Liverpool FC ambayo transformation yake ilifanywa na Fenway Sports Group ya mwaka 2010. Lengo lao ilikuwa kufanya mfumo mpya wa kisasa wa usimamizi bora wa fedha, na matokeo yake wakawa mabingwa wa EPL 2020 na Champions League 2019. Hawa transformation yao ililenga zaidi uongozi na mipango ya kitaalam zaidi kuliko pesa peke yake. Hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha ni muhimu kwa kiasi gani kuwa na viongozi wenye weledi, exposure na nia ya dhati ya kuleta mabadiliko ya manufaa kwa timu na klabu kwa ujumla, na sio kuwa wabinafsi na wachumia matumbo yao. Tatizo ambalo tunakutana nalo sisi ndani ya Simba Sports Club, Our leaders are not ready for these changes. Tungekuwa na viongozi ambao wako tayari kama hawa kuleta mabadiliko na manufaa makubwa kwa klabu yao, it's obviously sasa hivi Simba tungekuwa tunazungumza vitu vingine kabisa, lakini viongozi wetu hawako tayari kwa hilo. Tunaweza kuona kwamba Liverpool wao transformation yao ililenga tu kwenye uongozi, Ililenga kwenye uongozi ule wa kuangalia mapato yao. Sisi ndio kwanza ukitokea hapa unataka kufuatilia mapato ya Simba Sports Club unakufa usiku kweupe, hawakuachi. Polisi inakuhusu, utapigwa juju, utaenda kwa Mwamposa kuombewa na unaweza usitoke vile vile kwa sababu unagusa ugali wa watu. Lakini wenzetu wao waliona kwamba wanatakiwa kujiangalia zaidi kwamba sehemu ipi ya kuboresha. Waliona tatizo lao kubwa liko kwenye uongozi, wakaamua kuboresha kwenye uongozi na usimamizi wao wa fedha. Kutokea hapo ikawa ni klabu ambayo nyie wote leo mnaizungumzia, Liverpool. Klabu ya tano ni FC Barcelona. Transformation yao ilifanyika mwaka 2000. Enzi za Laporta, aliyefanya hiyo ni Laporta. Wakati huo hapa kuna mwandishi wa habari hapa alizaliwa mwaka 2000. Ndio wengi almost ndo walikuwa wananyonya, yani ukiwaambia hizi lugha hawaelewi, they were very young. Ndo wanazaliwa wana mwezi mmoja miwili, wakati huo ndio Barcelona wanafanya nini? Transformation. Wakati sisi Bongo transformation tunaona kama ni kitu hatari sana, wakati wenzetu waliona mbele muda mrefu. Uwekezaji wao mkubwa ulifanywa kwenye academy, yani wao walikuwa wanaita La Masia, ya? Na wao walitengeneza mfumo wao wa falsafa ya michezo. Na baada ya kufanya hayo, mafanikio makubwa wakati huo ilikuwa ni chini ya Guardiola mwaka 2008 2012. Hii ilijenga mfumo endelevu unaoanzisha vipaji na mafanikio. Wote tukizungumzia vipaji vilivyotoka Barcelona ni vingi sana ambavyo mnavijua na vingine hamvijui. Lakini tunajua kwamba hiyo klabu ina manufaa makubwa sana na imetoa vipaji vingi na imefanya vitu vingi. Hawa walifanya transformation miaka ya 2000. Sisi tumeanza transformation mwaka gani? Tuna almost 8 years now tunaimba na kuzungumzia transformation na tunaona kwamba ni kitu hatarishi sana. Nataka niwaambie ndugu zangu, mkisikia wale watu wanaoogopa utajiri ni pamoja na sisi wa Tanzania. Mmeshaona yule mtu anaambiwa, oya, ukifanya dili hii, ukifanya hivi, ukifanya hivi, ndani ya miezi miwili unapata milioni 10. Mtu anakuambia hiyo haiwezekani, haiwezi kuwa hivyo. Kwa sababu yeye anaona kwamba yani yeye utajiri sio sehemu yake, mafanikio sio sehemu yake, hajaumbiwa vitu hivyo. Kwa hiyo ndio sisi wenzetu wameamka mapema, wamefanya transformation mapema. Leo tunakuwa tunateseka hapa. Kama mimi ni shabiki mkubwa kweli wa Manchester United, nalia huku Simba huku Manchester inaniumiza. Lakini kwa nini? Angalau ningekuwa na sehemu moja ya kuwa na faraja ni kwenye Simba. Lakini napigwa huku napigwa huku. Ila wenzetu waliona mapema, that's why wako mbali. Imagine sisi tunakaa kwenye vibanda tunaangalia mpira, tunashabikia sijui Barcelona sijui nani. They don't know us. Sisi Simba yetu tuko busy hapa na Simba na Yanga kupambana, kuvutana, kufanyiana fitna, viongozi hawataki tupige hatua. This is very bad. Ili tutoke hapa kwa vilabu vyetu vyote, this I'm not talking today only about Simba. Vilabu vyetu vyote vya Tanzania tunahitaji tufike mahali tuamke, tupate hivi vitu, tuwe na transformation, tuwe na mipango mipya ya kuweza kuongoza vilabu vyetu na hatimaye kupiga hatua. Kwa bahati nzuri sisi tulionao Mheshimiwa Rais anaunga mkono sana masuala ya michezo nchini kwetu, lakini wasaidizi, watu walioko huku chini, they are very busy kumvuta nyuma na kumrudisha nyuma. Wengine wanafikia hatua ya kumhusisha na uchafu wao wanaoufanya, kwamba wanafanya hayo kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kitu ambacho nitakikataa leo, kesho na hata milele. Ni nani anayeruhusiwa kukamilisha mchakato wa mabadiliko na ya transformation? Ni nani? Tukipata jibu la swali hili tutakuwa na mpaka sasa tutaondoka hapa tukijua ni nani ambaye, hata bila kutaja, lakini kila mtu ndani ya akili yake atajua nani anakwamisha mchakato, nani hataki mchakato na vitu kama hivyo. Nani anayepitisha mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji kwa maana ya transformation kwa mujibu wa katiba. Moja ni mkutano mkuu wa wanachama, yani General Assembly. Hii ndio chombo cha juu kabisa cha maamuzi ya klabu. Wanachama wanapiga kura kupitisha au kukataa mabadiliko ya katiba au muundo wa umiliki yanayohitajika kufanywa kwa wakati huo. Na hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika bila idhini ya mkutano mkuu ambao ni wanachama. Hawa ndio wenye mandate ya kukubali au kukataa. Kwa hiyo huku tukipata story sijui nani anakwamisha, nani hataki, huyu anafanya vile, mwenye mamlaka ya kukubali au kukataa ni mkutano mkuu ambao ni wanachama. Pili, kamati ya utendaji ama bodi kwa lugha nyingine. Hawa kazi yao ni kupendekeza au kuandaa rasimu ya mabadiliko. Kazi yao ni kufanya nini? Kuandaa, kupendekeza au kuandaa rasimu ya mabadiliko. Lakini hawana mamlaka yoyote ya kupitisha jambo hilo. Hata baada ya kupendekeza na kuandaa hiyo rasimu, hawana mamlaka ya kuipitisha mpaka mkutano mkuu upitishe, ambao kimsingi ni wanachama. Baada ya bodi ama kamati ama bodi ama kwa maana ya kamati ya utendaji au bodi kuandaa au kupendekeza hiyo rasimu, hiyo rasimu itachukuliwa, itapelekwa kwa mkutano mkuu wa wanachama. Wanachama wakishaipitisha, inachukuliwa, inapelekwa kwa mtu wa tatu ambaye ni msajili wa michezo, ambaye juzi tumeona mheshimiwa waziri akizungumza naye. Baada ya kupitishwa na wanachama, marekebisho ya katiba hupelekwa kwa msajili wa vyama vya michezo kwa uhakiki na usajili rasmi kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Kwa kifupi ni hivi, bodi inapendekeza, wanachama wanapitisha kupitia mkutano mkuu kwa kupiga kura, na msajili anathibitisha kisheria. Hivyo kwa mujibu wa katiba, wanachama ndio wenye sauti ya mwisho kwenye mchakato wa mabadiliko, kitu ambacho ndani ya Simba Sports Club wanachama wameshakifanya. Kamati ya utendaji au bodi ilishapendekeza rasimu, ikapelekwa kwa wanachama, wanachama wakapiga kura wakaipitisha. Yakaja marekebisho ya katiba, wanachama wakapitisha marekebisho ya katiba, yakapelekwa kwa msajili wa michezo. From there things went quiet. Hakuna majibu, hakuna chochote ambacho kinaendelea. Tukiwauliza viongozi wa Simba wanakuambia kesho, kesho kutwa, ndani ya mwezi mmoja mchakato utakamilika, ndani ya miezi miwili. Kinachonisikitisha, hii issue sio ya siri, ni issue ambayo ni ya katiba, kanuni na sheria, ni issue ambayo iko wazi kwamba kuna changamoto yoyote inaweza kuzungumzwa. Viongozi wa Simba wana uwezo wa kutoka, mimi siku zote nasema wana uwezo wowote wa kuitisha mkutano mkuu wa dharura kwa kadri inavyowezekana na kutoa majibu kwa wanachama, kwa sababu mkutano mkuu ndio ambao umepitisha. Makelele yamekuwa mengi and they are always quiet, lakini walikuwa na uwezo wa kuitisha mkutano na kuambia bwana, hapa palipokwama kwa msajili ni hiki, kwa sababu mnawaambia watu ambao mwisho wa siku ndo watakao kuja kupitisha. Yaani nyinyi viongozi hata mkijikaza mkakaza, hamtaki, hamfanyi nini, mwisho wa siku hamna uwezo wa kukataa kupitisha au kutokupitisha. Lazima muwaite wanachama, muafidi hicho mnachokitaka, wakubaliane nacho, ndio wakatae. Kwa hiyo it's very useless kama wamekuwa kwa miaka yote hii wanafanya siri bila kufanya nini, kuwaambia wanachama. Siku zote tunapiga kelele, tunahoji, lakini majibu yalikuwa wazi kwamba tunachosubiri ni hiki na hiki. Na siamini kwamba kama mwanachama ndio mwenye mamlaka ya mwisho na kama msajili anachotakiwa kukifanya yeye ni kuthibitisha tu kanuni, sheria na kanuni za Tanzania. Mimi sielewi kwa nini it has taken almost 8 years. Imechukua 8 years for what? Kwa maslahi ya nani? Kwa misingi ipi? Kwa kumlinda nani? Kwa sababu msajili kama anaona kwamba kuna changamoto, he was supposed to speak it out na kuwaambia wanasimba kuna changamoto 1 2 3 ambayo inarudishwa kwenye klabu, klabu itasema mabadiliko ni haya, changamoto ni hizi. Kwa sababu marekebisho yote watakayofanya I mean anything that they are going to touch lazima warudishe kwa wanachama. Kwa mimi sikuwa naona kama ni dhambi wao kurudi kwa wanachama kuwaambia, badala yao walikuwa wanakaa kimya. Vitu kama hivi unajiuliza, huu mchakato kama wanachama wameshafanya haya yote, kwa picha hii anayekwamisha ni nani? Anakwamisha kwa malengo gani na kwa maslahi ya nani? Ukishajiuliza hayo maswali, mwisho wa siku inabidi wewe uwe nani? Wanasema mbayuwayu, akili za kupewa changanya na za kwako. Kwa wanasimba, badala ya kukaa tunabishana na kupiga kelele, tunatakiwa tujue maana halisi ya transformation ni nini, kwa nini tunahitaji transformation, na kama tulipitisha transformation kwa nini inakwama, anayekwamisha ni nani? Instead of pointing fingers every day, tunagombana, tunafanya hivi, tunafanya vile, this is not right. Lakini kauli ya Mheshimiwa Waziri juzi imeleta mwamko mkubwa sana wa kuona kwamba sisi kama wanasimba tuna haki ya msingi sana, au tulikuwa na haki ya msingi sana ya kujadili, na hatukuwahi kukosea kujadili ama kuhoji juu ya jambo hili, kwa sababu ni uwazi kwamba tulikuwa tunapaswa kupewa taarifa sahihi na kuambiwa juu ya mchakato huu. Kama Simba ikikamilisha transformation hii vizuri, si ajabu kabisa Simba ikawa mfano mmoja mkubwa sana wa moja kati ya klabu hizi ambazo tumezitolea mfano hapa. Kitu ambacho mimi nakuwa na hofu nacho, kuelekeza Simba kuwa kwenye moja ya klabu kubwa kama hizi tulizotaja, I don't think kama watu wetu wako tayari kwa jambo hilo. Sidhani, kwa sababu watu wetu I believe hawataki vitu vizuri. And maybe politics has taken over kwenye issue za michezo hapa nyumbani. Lakini kwa picha niliyoiona juzi, naomba nitumie nafasi hii mkiwa hapa nizungumze neno la kuhitimisha, sababu I think ninayo mengi kabisa, lakini kwa haya yote ambayo tumejadili, clarification ambazo tumetoa, unless kama kuna mtu ambaye hajaelewa atauliza. Kama kuna mtu ambaye hajaelewa, nitatoa nafasi ya mtu kuuliza na nitajibu swali lolote ambalo mtu atauliza, as long as linahusiana na issue ya transformation na issue ya wanachama. Lakini nihitimishe kwako Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Paul Christian Makonda. Kauli yako imeonyesha wazi ukomavu wako, umakini wa kiu ya wazi kabisa ya kutaka maendeleo kwenye sekta ya michezo hapa Tanzania na kujipambanua bila kificho, uongozi unaofuata sheria, kanuni na taratibu, na sio kuwa kiongozi wa watu fulani au kiongozi wa mlengo fulani, bali ni kiongozi wa wote. Kwa niaba ya wanasimba wote wanaoipenda na kuitakia mema timu ya klabu yao kwa ujumla, ni kupongeze ama tukupongeze kwa busara zako na kwa kauli yako ya kijasiri kabisa ya kutaka mchakato huu ukamilike haraka iwezekanavyo, hasa baada ya kuchukua takribani mwaka wa 8 sasa bila kuwa na sababu za msingi au kutokuwa na majibu sahihi. Hivyo hali iliyopelekea sintofahamu na migogoro ya mara kwa mara ndani ya klabu yetu, hali iliyopelekea timu yetu kufanya vibaya ndani ya misimu yote minne. Ni matumaini yetu kwa kauli yako ile, umetumwa na Mungu kuja kuinua Simba kutoka kwenye jinamizi kubwa linaloikabili. Tunakuombea kwa Mungu akubariki na kukuinua zaidi ili uweze kuendelea kuleta mabadiliko chanya ndani ya taifa letu kwa ujumla. Ni matumaini yetu kwamba utaendelea kusimamia haki. Ni matumaini yetu kwamba utaendelea kupigania yale ambayo wengine walishindwa kuyafanya, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, wewe mpaka muda wako huu sio waziri wa kwanza kwenye wizara hii. Mchakato umeshakutwa na mawaziri wengi, wamekuja, wameondoka, lakini hakuna waziri hata mmoja ambaye aliwahi kuonyesha ujasiri ambao umeuonyesha juzi ama jana kuzungumzia jambo hili ambalo umelizungumzia. Kipekee ni kushukuru sana, ni kupongeze sana, na tunakuombea sana Mwenyezi Mungu aendelee kukupa ujasiri huo huo, hasa kwa kuonyesha nia ya wazi kabisa ya kutokutaka kukaribisha maoni ya mmoja mmoja, kwa sababu ni wazi ungefungua mlango wako kila mtu kuja kutoa maoni yake, bila shaka kila mtu angekuja na ya kwake na kukuvuruga, lakini umeangalia kanuni, katiba na sheria zinasema nini. Hatimaye kwa ujasiri kabisa Ukazungumza na kusema kwamba hutaki mtu yoyote akufate na hutaki kupokea simu zaidi, badala yake unataka sheria, kanuni na taratibu zifuatwe kwenye kutimiza mchakato huu. Sisi tunakushukuru, tunakuombea Mungu aendelee kukupa afya njema wewe na familia yako na akuinue zaidi. Na ni matumaini yetu kesho na kesho kutwa utakuwa sehemu nyingine kubwa zaidi ambao utaweza kugusa maeneo yote ya nchi yetu na kuleta mabadiliko haya.